Nimekutana na JK. Kabla tujaanza yote, tutambulishe kwanza kwa yale mambo yako.
Yeah, tupo ndani ya tuzo, lakini sisi ni wanamuziki wa zamani. Kipindi hiko sisi tuzo tulikuwa tukipata. Sasa kama leo hii kuna matuzo kama haya, matuzo mbalimbali tuliweza kuimba kutoka kipindi kile, kuna CD za kufanya hivi, au sio? CD Kigoma naunga na Big G, mambo yanakwenda. Lakini leo hii mpaka kufikia watu wanatumia masanturi, manene, maflash kama kadha wa kadha. Mimi nataka niseme tu kitu kimoja kwa waandaji wa filamu hizi hapa. Big up sana, au sio? Mimi nawapenda sana kwa sababu end of the day ni kwamba wanatengeneza filamu bora na sisi wengine ni wabunge sasa hivi. Kwa tunaangalia madogo, mdogo yupi anazingua, dogo yupi vipi anatakiwa atulize mshono. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri sana, au sio? Ya pamoja sana. Nite sugu. Nite sugu, sugu moto chene, sugu moto kama kawaida. Yeah, topo pamoja sana.
Bwana wewe ni Sugu sio?
Yeah.
Bwana wewe jamaa ni miongoni mwa watu wenye talent kubwa sana.
Yes kaka.
Najivunia kuwa na wewe by the way kwenye industry.
Asante sana.
Safi, niambie leo umekuja kwenye tuzo kubwa kabisa hizi za sinema zetu.
Yeah.
Una nini cha kuzungumza na unajisikiaje kuwa kwenye usiku huu mkubwa kabisa?
Mimi najisikia vizuri kwa sababu ninaamini kabisa Watanzania walioko majumbani, walioko hapa wanafuatilia door to door. Na hivi ndio vitu ambavyo Watanzania tunavipenda. Unajua Watanzania wanapenda entertainment, Watanzania wanapenda wasanii wao. Na wasanii vile vile bila kuwa motivated ndio haya mambo unasikia kwamba leo filamu zipo hivi, leo filamu ziko vile. Lakini once wanapokuwa motivated kama hivi, wanapata moyo wa kutengeneza kazi nzuri na bora zaidi katika Tanzania yao. Unajua leo hii kwamba nashukuru hata Azam huwaga wanawaita watu wa celebrity mbalimbali kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo vile vile wanapata mwigo wa kuweza kujifunza kwamba tunajifunza vipi kutoka kwa wenzetu. Kwa hiyo hii inaleta chachu hata kwa wengine kwamba wanapofanya vitu kama hivi, end of the day ni kwamba watapata benefit ya kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani. Kwa hiyo mimi nataka niangalie kwamba wenzetu ambao wamebahatika kuingiza filamu zao wanapata kile ambacho kinachostahili na kinachoenda kuwafanya wapate motivation ya kuweza kuendelea kufanya kazi nyingine. Kwa hiyo wengine tumekuja hapa, tumekuja kuangalia kwamba je, mambo yanavyotakiwa kwenda ndio hivyo yanakwenda, na vile vile tunajifunza nini kutokana na hizi tuzo ambazo zinapatikana hapa. Mwisho wa siku tuwe na waigizaji bora, sio bora waigizaji ambao kila leo watu wanazungumza, watu wa fulani bwana, hiyo imeshakwisha, hiyo imeshakwisha. Kwa hiyo nataka iwezekane kwamba hata wasanii wa filamu wawe tu the same kama wasanii wana muziki. Kwa hiyo haipingiki hiyo, tunaona kabisa kwamba wenzetu wamepiga hatua sana kuliko sisi. Au unaongopa? Lakini natakiwa kwamba sisi tushikwe mkono hivi hivi, tuwe motivation kila siku, wasituchoke wadhamini mbalimbali. Kwenye matuzo kama haya wanakuja kuweka wanaingia wadhamini mbalimbali, mdhamini fulani atatoa kitu fulani, mdhamini fulani atatoa kitu fulani. Kwa hiyo inasaidia, itachachu, sio kwamba labda mnamwachia tu kwamba kwa sababu Azam peke yake amefanya hivi vitu basi yani yeye ndo afanye tu yeye kila siku yeye. Wadhamini mbalimbali jamani, mje msaidie katika tasnia hii ya filamu, kwa sababu kufanya hivyo ndivyo kunapofanya wasanii wapate nguvu zaidi ya kutengeneza kazi bora. Kwa hiyo mimi nasema tu kwamba hivi Azam wanajitahidi, lakini wengine muongezeke ili kuweza kutupa nguvu wasanii kadha wa kadha hapa nchini.
Safi, la mwisho. Niambie, kuna watu wengi ambao wamekuwa wakiigiza sauti. Watu maarufu sana sana. Hebu niambie ni mtu gani maarufu kabisa hujawahi muigiza na unaona kabisa hutaweza kuigiza sauti yake?
I say hakuna mtu maarufu ambaye, kwa sababu mimi mtu ambaye maarufu ambaye anachipukia kabisa huwa huyo huyo mimi nadili naye. Nikidili naye kwa sababu najua atanipa market ya kusonga mbele. Kwa hiyo bado changamoto, yani mimi sijapata changamoto bado. Unajua sijapata changamoto kwa sababu nimeweza kukutana hata na waheshimiwa kutoka katika mataifa mbalimbali, walikusanywa pamoja wakaniambia kwamba tunataka sauti za marais wa nchi za Afrika, na nikaweza kufanikisha vile. Kwa hiyo kama ni waheshimiwa nimeweza hivyo, atatokea yoyote kunibabaisha? Kwa hiyo mimi hakuna yoyote ambaye kunibabaisha, aidha labda kwa kusema sijui kuigiza au kwa kusema labda katokea leo, lakini anapotokea leo awe maarufu ambapo nikimtaja sehemu, kwa sababu mimi HD voice, high definition. Kwa hiyo nikimtaja leo sehemu za watu lazima afanye nini? Awe na amsha amsha. Kwa hiyo mimi mtu ambaye labda amepoza poza kumuigiza kwangu mimi inakuwa ni vigumu sana. Mtu asema kwamba nimemshindwa, lakini inakuwa ni vigumu kwa sababu watu wanaanza kuambia nani huyu? Anamuigiza nani?
Na kwamba asikike mara kwa mara yani.
Asikike mara kwa mara. Anatakiwa asikike mara kwa mara kwa mara, alafu end of the day ni kwamba mimi ninapomuigiza napata jina, naendelea kusonga mbele. Yes.
Bwana, shukrani kwa time yako JK.
Okay, no problem. Tunaangalia tuzo.
Na sisi wasanii wa zamani tuko hapa hapa. Mwe mnatupa hata tuzo za heshima. Heno heno. Kwa raha zenu. Halo.
Bwana, nilikuwa naongea na JK, you already know, kutoka Mlimani City kwenye tuzo za sinema zetu. Mimi naitwa Chris Favors SNS.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.